Shangazi zake naye aseme speech moja.
Shangazi ni babu.
Naam. Na kwa niaba ya taasisi Profesa Nasra moja. Kuna mama director na producer.
Hapo tuna mwakilishi wa kila mtu.
Tukutakie Tahiya maisha marefu.
Amin.
Ukasome, ukafanya vizuri kwenye masomo yako. Tunakutegemea katika familia hii, utukomboe upande wa elimu.
Amin.
Sisi wengine tukuja kukomboa upande wa sanaa. Sasa wewe uje upande wa elimu. Na Tahiya juzi nilikuwa nazungumza naye nikamwambia okay, form 5 na 6 amemaliza form 4, amegraduate, amemaliza form 4.
Yeah.
Sasa mbona ka upande
Anaona aibu.
Sasa anatakiwa kwenye 5 na 6.
kwenye picha?
Kwa hiyo nimwambia, akasema form 5 na 6 unatakiwa sasa hapo utafute shule za kizatoa Cambridge.
Cambridge.
Sasa nimwambia matokeo yakitokea mazuri ataenda IST. Kama matokeo yakiwa mazuri. Kama matokeo yakiwa mabaya Morogoro. Kuna shule inaitwa Morogoro. Kwa matokeo inaitwa vipi?
Mzumbe. Ui. Bas.
Haya. Sasa matokeo yatakiwa yawe mazuri. Matokeo yakiwa mazuri atamotivate pale IST. Jamani IST pale kidogo ni parefu. IST shilingi ngapi ada pale?
To you.
Asante, nashukuru.
Happy birthday to you.
Wewe wapi?
Happy birthday, dear Kate. Happy birthday to you. How old are you now? 17. How old are you now? Happy birthday, dear Tahiya. Happy birthday to you.
Hipi?
Thank you, MC.
Ha, hipi kuna kitu watu wakijua kuna.
Hooray!
Hipi?
Hooray!
Nimeelewa ile shule tulizosoma, nimeshaelewa.
Subiria mtu make a wish jamani. Go ahead, Tahiya. Inshallah, Division 1.
Yeah.
Division 1.
Ila tunamtegemea sana kuwa next president.
Amen.
Miongoni mwa kijana ambaye anatuwakilisha vizuri kama familia katika masuala ya elimu.
Sasa unakimbia nini? Unataka?
Inshallah tunamwombea heri akashika nafasi ngazi za juu katika elimu yake, akusaidie aje kuja kuendesha mabiashara na ma investment ambayo tunawekeza control.
Amen. Amen.
Okay.
Sasa ni muda wa kukata keki.
Kianza na Simba. Tahiya ni mwanangu na mtoto wa miaka 17. Kwa guys, lazima muone hivi.
Ni kibabu.
Yaani guys, lazima muelewe kama jitu ni giant. Jitu linaenda age.
Najua atafaulu. Our aim was Division 1 and we are waiting for that. Ila pia namwambia asibadilike, ni mtu mzuri sana, ni mtoto mzuri sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumweka hivyo hivyo, asibadilike, awe mtoto mzuri, aheshimu wanaowajua na wasiowajua waheshimu mara mbili zaidi. That's it.
Haya, tumemaliza jamani, kama
Naona kama bibi yake anajisikia kuzungumza kitu. Basi kimsingi tunashukuru sana, lakini tuwakaribishe sasa na MC kushambulia.
Zima kamera.